Kwa kutuletea habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Tayari niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati kukuletea mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Kunako ligi kuu soka Tanzania bara, timu za TRA United na KMC FC zinatarajia kuumana hapo kesho majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Kuelekea mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wameelezea maandalizi ya vikosi vyao kuelekea kwenye mchezo huo.
Tumeprepare vizuri sana kucheza na kupata matokeo mema kesho. Ukiangalia hapo nyuma, tumecheza Mapinduzi Cup juzi, tumecheza friendly matches nyingi. Unajua friendly matches na tournament ni tofauti sana na ligi. Sasa hatuwezi judge team kwa tournament na friendly matches, ila tunajua ligi umuhimu wake na tunajua yale pia tunayataka pia kwenye ligi.
Maandalizi yetu ni mazuri na tupo tayari kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC. Tunawakaribisha. Natarajia itakuwa mechi nzuri na mechi yenye ushindani mzuri, na naamini matokeo yatakuwa upande wetu kwa sababu tunaamini tumejipanga zaidi kuliko wao. Na pia vile vile naweza kuambia mashabiki na kuwakumbusha kuwa waendelee kutupa support kwa sababu timu bado ipo Tabora na haijawahi kutangaza kuwa inaondoka Tabora, labda sisi tunavyosikia kama wao wanavyosikia, lakini haijawahi kuwa rasmi.
Kikubwa zaidi niseme kuwa tumejiandaa vizuri kwa mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu na tunajua tunacheza na timu bora. Kwa hivyo sisi tumejipanga kwa namna yetu, tutaingia kwa kuwaheshimu klabu ya TRA, lakini na sisi vile watuheshimu kwa tulivyo. Kikweli kila maeneo kwa upande wetu yako vizuri. Kiufupi tu ni wachezaji kwenda kuwajibika kile ambacho tumewaagiza katika mchezo.
Mechi ya kesho sisi tunaichukulia mechi ya muhimu sana kwetu. Ukiangalia kwenye table hatuko sehemu salama na sio sehemu yetu ile. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo wetu kesho tukiwa tuna umakini wa hali ya juu kufuata kile ambacho mwalimu anakisema kila siku na kisisitiza tuweze kupata pointi 3. Mechi yetu ya kesho ni kama fainali kwetu.
Hao ni makocha na wachezaji wa timu zote mbili kati ya TRA United na KMC ambao wataumana hapo kesho katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwingineko ni kwamba mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Mbeya wamezitakia heri timu zao kuelekea michezo ya raundi ya tatu ya hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League watakaocheza ugenini, ambapo Yanga watakuwa wageni wa Al Ahly nchini Misri na Simba watakuwa wageni wa Esperance de Tunis nchini Tunisia Januari 24 mwaka huu. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Mashabiki hao wamesema na matumaini na timu zao za Simba na Yanga kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa kutokana na kila timu imejipanga vyema kuhakikisha wanapata matokeo mazuri wakiwa ugenini, huku wakiwaomba mashabiki kuendelea kuziombea dua timu zinazoshiriki michuano hiyo.
Na pia sitapenda kuangalia ushabiki peke yake. Naomba tu washabiki wote wa Tanzania kiujumla tuache Usimba na Yanga, tuziombee timu zetu zote kwa pamoja ziweze kufuzu ili na sisi tuonekane kimpira tumekuwa.
Kwa sababu timu zetu zinavyokutana na timu pinzani zinabadilika kila mchezo.
Timu zote mbili zimeweza kusajili vizuri na pia tuna uhakika tunakoenda kupata matokeo. Kwa hiyo matokeo tunayoyapata kwetu sisi itakuwa ni furaha kubwa sana.
Kikubwa mimi nilichokuwa naombea ni kwamba wote wafuzu katika hatua ya robo finali. Nadhani hayo itakuwa ni mafanikio sisi sote, ni mafanikio ya taifa kiujumla. Haijalishi ni Simba, ni Azam. Kikubwa tu ni kwamba watu wote tufanye maombi ya pamoja ili sote tuende safari moja.
Yanga wamekaa vizuri, maana wako vizuri, matokeo yako vizuri, analizisha. Ila timu yangu ya Simba tia maji tia maji, Mungu atusaidie tu. Bado tuna imani nayo kwa sababu bado tuna michezo mingi na uhakika mwalimu mpya atasoma michezo, atatupa kile washabiki tunachokihitaji.
Unakuwa mchezo mgumu. Kwa hiyo tunachoombea kila la heri bwana Yanga wajikaze sana, wakaze sana, kesho wachezaji wajitume ili waweze kurudi na ushindi. Pia Simba wapo ugenini wanaenda kucheza na Esperance de Tunis, utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu ukitaka kuangalia Simba mpaka saizi hatuna alama hata moja kwenye kundi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimachus Apolinari, Channel 10.
Asante kocha mtaalamu Epimachus Apolinari kwa taarifa kutoka Mbeya. Tuelekee jijini Zanzibar ambapo timu ya mpira wa pete ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira imeendeleza wimbi la ushindi katika mashindano ya ligi ya muungano ya mchezo yanayoendelea katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Mashindano hayo yalianza tarehe 15 Januari mwaka huu, yameshirikisha jumla ya timu 11 ikiwemo timu sita kutoka Tanzania bara Na timu tano kutoka Zanzibar, ambapo yanatarajiwa kuhitimishwa rasmi tarehe 28 Januari mwaka huu. Timu zinazoshiriki ligi ya mashindano hayo ni Ofisi ya Makamu wa Rais, JKT, JKU, Mafunzo, Chuo cha Uhasibu Arusha IAA, Kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ, Polisi Arusha, Dodoma Jiji, Zimamoto na Uhamiaji.
Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni klabu ambayo imealikwa kushiriki michezo hii kwa kuzingatia kwamba Ofisi ya Makamu wa Rais ndiyo ofisi inayoratibu masuala ya muungano yote yanayohusu muungano, ikiwa ni masuala ya michezo. Kwa timu imekuja hapa na imekuwa ikifanya vizuri sana tangu tumeanza. Hakika tumekuwa na mwendelezo wa ushindi hadi leo na ushindi huu unatokana na ari kubwa ya wachezaji, uongozi pamoja na walimu. Tumekuwa tukifanya vizuri kwa mechi pamoja na kuzingatia kwamba ratiba imekuwa ngumu kwa sababu ya muda uliopo.
Kikubwa ambacho kimetufanya tunaendelea kuwa washindi katika michezo yetu ni kwamba tunafuata maelekezo mazuri ya kocha wetu, teamwork, wachezaji tumekuwa na ushirikiano, tumekuwa na nidhamu ya hali ya juu hata tunapokuwa ndani ya uwanja.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maelekezo ambayo tulipeana na wachezaji wamekuja, wamejituma, wameonyesha ukubwa wao. Tumeichukua mechi kuanzia mwanzo, dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Tumecheza vizuri sana sana sana. Mimi na imani mechi hizi mbili zilizobaki tutaendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu tulifungwa mechi ya kwanza, makosa hayo tutamani yajirudie tena.
Katika kipindi cha zaidi ya wiki mbili tangu kumalizika kwa kambi ya kliniki ya kuibua vipaji vya vijana wenye umri kati ya miaka 10 hadi 20 iliyoendeshwa na taasisi ya African Sports Youth Park ya mkoani Geita, wadau wa michezo wamepongeza taasisi hiyo na kuishauri zoezi hilo liwe endelevu kwa kila mwaka. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Wadau hao, mkazi wa mji mdogo wa Manyoni Abdalla Thabit akasisitiza kwamba kliniki hiyo ya kuibua vipaji vya vijana iwe endelevu, kwani itakuwa na manufaa kwa vijana wa Manyoni pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo tumefurahi sana, tumeshukuru sana. Tunaomba wawekee kipaumbele sana vijana wetu ili wakuze vipaji mbele, ili waweze kuneemesha familia zao na kwa nchi pia.
Tunashukuru sana kuja kuangalia vipaji vyetu vya vijana wetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuna watoto walioonekana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuonesha njia hii, na sisi tunaombea wazazi kama wanaojua watoto wao kwa hapa watusapoti zaidi.
Vijana wamelipenda, hata sisi wataalamu pia tumelifurahia kwa kuletwa hapa Manyoni. Kwa tunapongeza sana ndugu zetu hao kwa kuleta hii programu hapa. Nafikiri itakuwa na matokeo mazuri.
Afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Manyoni Rasul Kasim Luanda anatoa kauli gani ya serikali?
Kituo hicho cha African Sports Youth Park kinachopatikana mkoani Geita kwa ajili ya kukuza future yao ya talent juu ya soka. Kwa maana soka sasa imekuwa ni sehemu ya ajira ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kwa upande wa chama cha mpira wa miguu Madifa wilaya Manyoni kinatoa kauli gani kuhusu kambi hiyo ya siku tatu ya kuibua vipaji vya vijana?
Wito wangu kwa wazazi wa Manyoni, hawa vijana ambao tumewachukua basi walipie, kwa sababu wakienda kwenye kituo watasoma, wale ambao wako darasani, wale ambao watakuwa wameshamaliza watasubiri matokeo. Kwa hiyo wataendeleza zile program zao, lakini pia watakuwa wanaendelea kukuza vipaji vyao.
Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante Jumbe Ismail kwa taarifa hiyo. Turejee jijini Dar es Salaam ambapo uongozi mpya wa chama cha mchezo wa judo Tanzania umekabidhiwa rasmi ofisi. Makabidhiano yalifanyika chini ya rais mpya aliyechaguliwa Richard Malton Ndairukie pamoja na katibu wa chama alimaliza muda wake wa uongozi. Makabidhiano hayo yamefanyika katika ofisi za Baraza la Michezo la Taifa BMT yakishuhudiwa na afisa michezo mwandamizi Charles Maguzu. Tukio hilo lilielezwa kuwa ni hatua muhimu katika kuanza rasmi kwa utekelezaji wa majukumu ya uongozi mpya wa chama hicho. Katika makabidhiano hayo, viongozi wapya wametakiwa kuendeleza juhudi za kuboresha na kukuza mchezo wa judo nchini sambamba na kuimarisha ushirikiano na viongozi waliopita ili kuhakikisha maendeleo endelevu ya mchezo huo kuanzia ngazi za msingi hadi kitaifa. Huku Baraza la Michezo la Taifa BMT limewataka viongozi wapya waliochaguliwa kuendeleza pale walipoishia viongozi waliomaliza muda wao sambamba na kuandaa mpango mkakati utakaotokana na msingi uliowekwa na uongozi uliopita.
Ili judo ienee kwenye mashule ya nchi nzima. Niwaombe mfike Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa ajili ya kupata maelekezo namna gani mtashirikiana na kamati za michezo za mikoa na wilaya Ili wawape ruhusa ya kufika kwenye haya mashule ambayo yako chini yao, kuhakikisha kwamba mnaendeleza mchezo wa judo na kupata ruhusa ya kutoa mafunzo hayo. Kubwa lingine, shirikianeni na chama cha judo cha Afrika kuona namna gani watawasaidia kwa ajili ya kupata wataalamu, makocha wenye ujuzi wa kufundisha mchezo wa judo, waje wafundishe walimu wetu hapa Tanzania ili tupate walimu wazuri watakaotoa wachezaji wazuri kushindana mashindano ya kitaifa na mashindano ya kimataifa.
Mengi ambayo tumejadiliana juu ya makabidhiano, baadhi ya nyaraka tumezipokea, lakini kuna baadhi ya vitu tutamalizia kuvipokea Ijumaa, pamoja na magodoro, nguo za kuchezea. Uongozi mpya kwa kushirikiana na uongozi uliopita tumekubaliana kwamba judo kwa kuwa ni familia, tutaendelea kushirikiana kuendeleza michezo mashuleni. Tutaendelea kuvutia huu mchezo uchezwe na watoto wa kike, pia watoto wa kiume na watu wote wanaopenda kucheza huu mchezo.
Taarifa hiyo ya mchezo wa judo inatuwekea nukta kubwa kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa habari za michezo medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Habari za michezo kimataifa. Baraza la Kimataifa la Mchezo wa Cricket ICC limetangaza rasmi halitabadilisha maeneo ya mechi za timu ya taifa ya Bangladesh katika mashindano ya Kombe la Dunia la ICC T20 kwa wanaume mwaka 2026 licha ya ombi la bodi ya cricket nchini Bangladesh BCB kutaka mechi zao zichezwe nje ya India. ICC inasema kuwa tathmini za kiusalama zilizofanywa zinaonyesha hakuna hatari yoyote kwa wachezaji wala maofisa wa timu zitakazoshiriki mashindano hayo nchini India. Kwa taarifa yake, ICC imeeleza kuwa ratiba ya mashindano itaendelea kama ilivyopangwa. Hakuna sababu za msingi za kuhamisha mechi za Bangladesh, wakidai kuwa kubadilisha viwanja kwa timu moja kunaweza kuathiri uendeshaji wa mashindano yote. ICC imeonya kuwa endapo Bangladesh itakataa kucheza mechi zake nchini India, basi inaweza kuondolewa katika mashindano hayo na nafasi yao inaweza kuchukuliwa na timu nyingine ikiwemo timu ya taifa ya Scotland. BCB inaendelea kusisitiza wasiwasi wake kuhusu mazingira ya kucheza nchini India, huku wakishirikiana na serikali yao kabla ya kutoa uamuzi wa mwisho na haijabadilisha msimamo wake hadi sasa. ICC imeipa Bangladesh muda mfupi wa kutoa msimamo rasmi juu ya ushiriki wao, na endapo hawatakubali masharti yaliyopo, hatua zaidi zitachukuliwa kulingana na kanuni za mashindano. Mashindano ya Kombe la Dunia la ICC T20 mwaka 2026 yanatarajiwa kuanza mwezi Februari mwaka huu, yakiandaliwa kwa pamoja na nchi za India na Sri Lanka, yakishirikisha timu 20 kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kenny Malila, Channel 10 Michezo Kimataifa.
Asante Kenny Malila kwa kutujuza habari za michezo kimataifa kwa umakini wa hali ya juu. Na kufikia hapo hatuna la ziada kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Eden Bahati, golikipa wa kisasa wa mpira. Nirejeshe matangazo haya kwake Witness Ngalawa kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo. Usiondoke.